Lakini katika swala zima la matumaini pia unazirate team kutokana na usajili ambao wanawafanya, lakini pia kutokana na wachezaji ambao wapo, walikuwepo, wengine wanaendelea kuwepo. Unaiona Simba itaweza kurudi katika ile nafasi yake ambayo tulikuwa tunaiona misimu miwili mitatu nyuma?
Naona hivyo. Mimi naona hivyo kwa kiasi kikubwa sana. Japokuwa unajua unaweza ukasajili, unaweza ukawa na kocha mzuri lakini timu isifanye vizuri pia. Lakini unaweza ukawa na timu mbaya ukapata kocha mzuri. Mafanikio ya Yanga kwa kiasi kikubwa yamechangiwa na kocha. Yaani ni dhahiri shahiri, unaona kabisa walipata kocha sahihi. Mbali nao kusajili vizuri wakina Mayele, wakina nani, lakini walikuwa na kocha mzuri sana. Kwa sina wasiwasi sana na uongozi na benchi la ufundi la Simba. Ila natamani kuiona ile Simba ambayo ilikuwa na biriani, yani hata kama kwenye biriani pale waongeze mandi nini pilau. Yaani tunatamani tuone Simba ile. Hapa katikati tumekuwa na makaunta mengi, mifumo migumu sana yani.
Mipira mirefu.
Yaani mipira mirefu, yani inaanza nyuma inapigwa ndefu, mtu kakimbia basi.
Sio mpira wa Simba huo.
Sio mpira Simba bwana, sio watu wa burudani.
Kweli. Kweli
Kwa na imani viongozi hilo wameliona na naamini watalifanyia kazi.
Nataka pia biriani
Mimi naisubiri kwa hamu sana Simba ya msimu huu, yeah.
Ya msimu huu.
Kweli.
Naisubiri kwa hamu sana.
Bwana, ni Simba ambayo kibegi kile kimekuwa maarufu kweli kweli, sio Tanzania tu, Afrika nzima.
Ndio.
Ni kibegi ambacho kinasubiriwa. Mimi naamini kule kwenye kibegi hakuna jezi, jezi zitakuwepo sehemu nyingine. Kiweza kuwa hata na nguo za Ahmed Ally zile.
Kibegi kinauzi hiyo.
Kesho tutapata majibu kwa sababu kesho si ndio uzinduzi?
Bwana, kibegi kinafanyika, uzinduzi wake unafanyika kesho.
Kesho Ijumaa.
Of course uongozi pamoja na wahusika waliokipeleka katika maeneo Marangu pale Kilimanjaro wakakabidhi kwa wataalamu wenyewe wa kupanda milima.
Kwa wataalamu wa hizo kazi.
Mzee, mlima ushawahi kupanda?
Hapana, sio Mungu.
Unatarajia kupanda?
Mimi nina matatizo ya ngiri. Natarajia kupanda. Unajua mwanzoni nilikuwa muoga. Sasa kumbe unajua kwenye ukuaji wetu sisi wa utoto unavyosikia mlima Kilimanjaro kwa upanda kwake na unavyoambiwa kilomita zake, unaamini unatakiwa upande siku moja.
Ndio.
Kumbe kuna mchongo wa kwenda, kuna sehemu mnapumzika, mnalala, kuna vitu.
Kuna vituo Yes.
Sasa hiyo kweli nishindwe? Taratibu jamani. Hiyo nataka nikapande, hiyo naweza. Yaani unaenda kuna sehemu unapumzika, unalala, unakula nyama kidogo, unaendelea.
We
Haijalishi muda, hata ukitumia mwezi mzima, si mradi umepanda.
Naweza hiyo. Hiyo naweza bila tabu yani.
Inawezekana. Bwana, tupo Mlimani City, Dar es Salaam Sports Arena, naruka moja kwa moja kutokea hapa. Tupo na Mbosso Khan. Kama nilivyokuambia bwana, usajili ama usahili unaendelea wa kupata washiriki, wa kupata wale wote ambao tutakwenda nao Dodoma, kwa sababu hivi ninavyokuambia kesho zaidi ya costa kama 20 zinatoka pale Wasafi.
mfululu.
mapema tu asubuhi.
Pap, alfajiri ya kesho hiyo.
Jumamosi asubuhi.
Hatari.
Sio ni Jumamosi?
We mapema kabisa Jumamosi tena.
Go kesho hiyo saa 11
Mbona
Alafu
asubuhi.
unakwama kesho Ijumaa?
pre-party itakuwaje?
Nilifeli hapo.
Kwa sababu pilika pilika ziko nyingi, vituo viko vingi. Tukitoka hapa inshallah tutatua pale Morogoro kidogo. Lazima Mbosso kutane na mashabiki wako pale wakuone. Alafu tukitoka hapo lazima vituo vitakuwepo. Unacheka.
Kwa nini uniamini wewe? Tuendelee Ahmed, achana nayo.
Wewe anaguna nini huyu bwana?
Hapo kwenye mashabiki
Katika swala zima la kuendelea, mimi nakurudisha kidogo kwa Simba. Tetesi zinasema kwamba fundi Miquissone huenda akarejea Simba na ni mmoja kati ya wachezaji ambaye anapendwa sana.
Bwana. Sana sana.
Unaona ataweza kuendeleza kile ambacho alikuwa nacho labda na kuwasaidia kuwavusha kwenda sehemu nyingine?
Kama Chama aliondoka karudi na karudi kwenye fomu yake ile ile. Sina wasiwasi sana na Miquissone, ni bora yule, yani yule boli limelala pale. Ni vile tu kila sehemu kunakuwa na changamoto zake. Sometimes mchezaji kumtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine anateseka na vitu vingi, mazingira, mfumo wa timu, aina ya watu wanaokutana nao. Kuna uchezaji fulani, baadhi ya wachezaji walikabidhiwa majukumu na wakawa kama ma free player. Ukienda kumtengenezea mazingira kumweka kama utacheza hapa kama kijiti, mwingine hawezi kuonesha vitu vyake. So si ambao tunajua akina Luis, akina Chama, tunajua akikutana pale tutapata kitu gani. Kwa kwangu mimi sina wasiwasi kama itatokea atarudi. Siwezi kuongelea sana hivyo vitu kwa sababu sijui kama anarudi au arudi, ni mambo ya usajili.
inaonekana 80% so far.
Ni tetesi.
Kwa sababu hata leo unaona bosi tena katweet kwamba wanamalizia jambo, sio?
Ametweet
Basi ni habari njema kwetu si mashabiki wa Simba.
Unaona kabisa kama biliani inakuja hivi.
Kwa sasa tena Chama, Miquissone, Baleke, Saido, Stars.
Saido.
Oh, anyie.
Kuna Kramo. Bwana, balaa kubwa sana.
Nitapata kisukari msimu huu, sio kwa utamu wa Simba.
Sports Arena.